Hassan Mwakinyo niwie lazi kwa sababu najua nazungumza nikiwa kama bondia, lakini pia ni binadamu, kukosea ya kukosea yapo, yanawezekana tukawa tunakosea. Umeona? Kama Hassan Mwakinyo sitohitaji kuhitaji tena kusema nitahitaji pambano naye tena, kwa sababu msichokijua Hassan Mwakinyo, mimi mbele yenu ni Pius Mpenda, lakini pia msisahau nickname yangu mimi natumia Ngumi Jiwe, lakini wengine wananiita Super Hero. Ukiita Super Hero hujakosea. Mimi ni bingwa, ni bingwa kweli na sio bingwa wa kubeza. Na Tanzania hii sichagui bondia wa kucheza naye, bondia yoyote mimi niko tayari kucheza naye, hata awe dibuti, mradi tu makubaliano kati yangu mimi na promoter akae sawa. Usipende, usilazimishe kula sahani moja na mtu asiyetaka kula na wewe.
Kwa Knuckles hawataki kula na Hassan na wewe.
Hapana, sijamaanisha. Ila nachokizungumzia ni kwamba mimi naweza nikaenda, lakini je, unaangalia utaenda, uitikio wao wanakuitikia vipi? Lakini unatakiwa ujue mechi moja ya professional boxing ni finali ya mcheza amateur. Sio, umeelewa? Huwezi ukanishindanisha mimi nacheza raundi 10 unishindanishe na mtu anacheza raundi 3.
Na wakati mwingine raundi 12.
Lakini mwingine mimi nacheza raundi 12 Libya, ambao ndio nilikutana na Tyson, Mike Tyson ndio alikuwa msimamizi wa mechi.
Okay.
Haya ni Mike Tyson. Ambao hii mechi ilikuwa ni ya ubingwa IBF kama sikosei. Hii mechi nikapoteza.
Ukumbuke kwa sababu ulipoteza.
Ya, nilipoteza kwa pointi, tafute mechi uione. Je, kweli kapoteza kwa pointi?
Kwa kuna kuwaga na namna. Au pia nao uliuza.
Unaiona? Hapana. Unaiona hii ya Dowling kwa nini ilishinda? Ni kwa sababu WBC walikuwepo na walikuwa wanasimamia sheria za WBC.
Na ilikuwa nyumbani kwao, ilikuwa sehemu neutral.
Neutral. Lakini neutral, lakini sehemu ya management au anaitwa sponsorship ni miongoni mwa timu ya Dowling.
Okay.
Umeona? Kwa bado kulikuwa kuna kipengele, kuna ugumu.
Kulikuwa na ugumu ya kumbeba.
Lakini yani kumbeba ilikuwa kuna uwepesi kidogo, lakini ugumu ulikuwepo kwenye sheria za WBC. Unajua sheria za WBC, kona jaji kama kawaida, kona jaji, kona jaji, kona jaji. Lakini pia kila round judge
Anatoa matokeo.
referee anakusanya matokeo anapeleka kwenye kona ya kila bondia. Kwa hiyo bondia utapigana raundi ya kwanza utajua umepigwa, raundi ya pili utajua umepigwa, raundi ya tatu hivyo, yani kila raundi utakuwa unajua matokeo yako yanaendaje.
Hivi ni tofauti na mikanda mingine.
Obvious, lakini imetokea kwenye sana mimi nimeona kwenye mkanda hii hapa. Ndio imekuwa hivyo kwenye WBC.
Yaani WBC imenyoka sana.
Imenyooka, WBC imenyooka, haina kupindisha.
Haina vipengele.
Haina vipengele.
Ehe.
Baada ya mechi hii nikaja mwezi wa 12 2022 ndio nikacheza na Shamil, ndio nikapoteza. Baada ya kupoteza hii mechi ambayo ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 22, nikaja nikapata mechi nyingine ambayo ilikuwa 2024 mwezi wa 3. Umeona, mwezi wa 3 ambao nikaenda kucheza na bondia. Hii mechi ilikuwa ni Libya, ambao ndio nilikutana na Tyson, Mike Tyson ndio alikuwa msimamizi wa mechi.
Okay.
Haya ni Mike Tyson. Ambao hii mechi ilikuwa ni ya ubingwa IBF kama sikosei. Hii mechi nikapoteza.
Ukumbuke kwa sababu ulipoteza.
Ya, nilipoteza kwa point. Hii katika mechi zangu zinasema nilipoteza, hii nilipoteza.
Hiyo kweli ulipigika.
Hii na sio nilipigika. Kwa sababu kuna vigezo vya kusababisha mtu uonekane umepoteza. Huyu bondia nilikuwa nimemscore round kama zote. Lakini nilipofika hata huenda tunaenda same same, kuna round nyingi namuongoza, nyingine anachukua. Mfika round ya 8 mimi nimepata knockdown, nikadondoka, nimepigwa ngumi, nikashuka, nikahesabiwa. Tayari round ya 8 yeye kachukua round ya 9 na ya 10 tayari.
Tayari.
Unajua bondia ukihesabiwa, mpinzani anakuwa amechukua round 2, amescore round 2.
Okay. Zile za mwanzo anakuwa amefuta.
Yeah. Kwa hiyo sasa ina maana kwa sababu mimi nimeanguka ile round ya 8, yeye kaongoza round ya 9 na ya 10. Kwa mimi hili kurudisha matokeo yangu ilitakiwa yule nimpige na mimi nimwangushe. Kwa hiyo sikuweza kumwangusha, basi akapita kwa majaji wawili kwa mmoja.
Ikashindikana.
Umeona, akawa amebeba ule mkanda, japokuwa iliniuma kweli kweli. Umeona? Kwa baada ya hapo
Ukarudi tena kwa Jacob Maganga.
nikarudi kwa Jacob Maganga nikampiga KO round ya pili katika round 8. Kwanza ukiachana na Jacob Maganga, hii ilikuwa kinesi, hii la manyani.
Hii ilikuwa kinesi eh?
Ukiachana kwanza na hapo, niliingia kwenye kinyang'anyiro tena cha tuzo cha mwanamichezo bora 2023. Ukumbuke 2022 niliingia kwenye kinyang'anyiro cha mwanamichezo bora, sikupata,
Ukupata. Akachukua class.
akachukua class. Ikaja 2023 ndio tukaenda nani hii ya klasi ya 2022 ilikuwa Mlimani City.
Hii 2023 ikawa hapo nani hapo?
Dom.
Superdome. Vigezo ni vile vile. Bondia aliyefanya vizuri kimataifa, international. Lakini pia walikuwa wanaangalia mwanamichezo bora. Alafu kuna kitu ndio itabidi nimekikumbuka na nitakizungumzia hapa. Bondia aliyefanya vizuri kimataifa, international. Haya, kipindi cha 2022 nikivuta rekodi, tulishindanishwa kwanza professional watupu. Ibrahim Class akachukua tuzo yake. Alafu then wakaja wakashindanisha michezo yote. Sawa? Ambayo Ibrahim Class wakashindanisha na kina Yusuf Changalawe.
Akachukua Changalawe.
Akachukua Changalawe. Ila sasa hii 2023 professional nimetoka Pius Mpenda peke yangu. Sijapewa tuzo.
Si alichukua Changalawe tena.
Subiri kwanza. Elewa kwanza. 2022.
Mlichanganywa na nani na Amacha?
Subiri kwanza. 2022. 2022 katafutwa mshindi mmoja kwenye mchezo husika,
Ambao ulikuwa ni wewe.
ambapo nilitoka mimi kwenye professional, akatoka Ibrahim Class, akatoka na Twaha Kiduku.
Mlishindanishwa
Tuzo akachukua nani?
Class.
Class kwenye professional. Kwa hiyo Class kwenye professional ndio akawa kama mwakilishi. Unielewe vizuri.
Sawa.
Wakaja wakashindanisha kwenye amateur. Wakina Putike sijui na nani na nani na Changalawe, akachukua nani?
Changalawe.
Changalawe. Wakaja wakashindanisha wote pamoja,
Sawa, nimeelewa.
professional na amateur.
Haya, 2023.
Akaja akachukua nani? Changalawe. Sasa 2023 tayari wameshapitisha Pius Mpenda ndio anastahili kuchukua tuzo ya professional. Kwa sababu nimepita peke yangu na professional box, sio kama mwanzo tutoka watatu. Ila wakaitoa ile system ya kusema tunashindanisha wote. Basi wakashindanisha kwa mmoja mmoja tena. Mimi tukashindana na amateur. Mwakilishi mmoja akachukua Changalawe.
Akachukua Changalawe. Alikuwa na style lakini.
Kwa vigezo vipi? Na mimi nitoe vigezo vyangu.
Sasa hapa si ulikuwa umepigwa pigwa nyingi hapa?
No, sijapigwa mechi hata moja.
2023 si hapa tunaanzia 22, 23, 23, 23 ulipigwa na Bilali, si ndio?
Angalia 2023, 2000. Subiri, achana na hiyo.
Ukampiga Maganga, ukapigwa na Emel.
23, 2023 mwezi wa 12 nimepoteza mechi moja ambayo nimepoteza na Shamil Khataev, tumefunga mkataba wa mechi ya 2023. 2023 imeanzia nimeshinda Dubai technical knockout. Nimeshinda mechi ya kwanza Dubai International. Nimeshinda ya pili international, nimeshinda ya tatu ya hapa hapa ndani, nimeshinda ya nne international, nimekuja ya tano ndio nimepoteza. Ambapo tena hii ya nne nimeshinda ilikuwa ni ubingwa.
Wakati ukifananisha na mpinzani yako mwingine kwenye tuzo, yeye alishindaje?
Endapo kama ikiwa na ukishindanisha na Changalawe, yeye amefika tu si nusu finali, robo finali, hajafika finali. Lakini pia mimi nika na doubt, wewe unanishindanishaje mimi na
Kwenye mashindano mawili nakumbuka ya Kameruni, lakini pia alienda kushiriki, kuna shindano lilikuwa liko nje ya bara la Afrika nadhani alienda huko kufika
Sawa. Lakini hakuwahi kufika finali.
nusu finali fika.
Lakini inatakiwa ujue mechi moja ya professional boxing ni finali ya mcheza amateur.
Basi tuame hapo.
Sio, umeelewa?
Hapo tutamaliza.
Ngoja kidogo nipafafanue hapa. Mimi mechi yangu hii moja tu kwanza, yani nimechukua mkanda wa WBC. Nimecheza raundi 10. Yeye Yusuf Changalawe hapo kacheza mechi 3.
Yani amacha ni raundi 3.
Ndio maana kwamba yeye tayari kashacheza mechi 3. Mimi nimecheza mechi moja. Yeye kacheza mechi 3, kapigwa labda kapoteza, nyingine ndio hivyo kufika akachukua medali kwenye finali, kwenye nusu finali. Sio, umeelewa? Huwezi ukanishindanisha mimi nacheza raundi 10 unishindanishe na mtu anacheza raundi 3.
Na wakati mwingine raundi 12.
Wakati mwingine mimi nacheza raundi 12.
Nakuelewa.
Mimi nastahili, nimepita mimi kwenye tuzo ya mwanamichezo bora kwenye boxing professional, nipatiwe heshima yangu kama professional. Yusufu Changalawe kashinda tuzo kwenye amateur, apatiwe heshima yake kama kwenye amateur. Mimi nilidoubt na nilishangaa, mimi boxing professional unanishindanisha na Yusufu Simbu kwenye riadha, unanishindanisha na Yusufu Changalawe.
Sasa si mwana michezo bora, wanaangalia ubora.
No, hapana.
Sasa ungeuliza vigezo ni vigezo gani?
Kosa, nisikilize. Kosa liko wapi? Usiangalie ubora. Je, ikatokea sasa wanahitaji mwanamichezo bora kwenye professional wa Tanzania mwenye amepatiwa tuzo ya mwanamichezo bora Tanzania, endapo kama umeshampa mwanariadha ataenda Simbu akawakilisha riadha, akawakilisha kwenye boxing. Unielewe kidogo, yani kunielewa mnahitaji utulivu kidogo. Nazungumzaje?
Nimekuelewa. Yaani kwenye kigezo cha boxing ni sawa.
Nazungumzaje? Yes.
Unaweza kushindanisha boxing, inaweza kuwa ni ushauri mzuri, lakini ukisema mwanamchezo bora ni sawa hata kwenye boxing. Inawezekana msiwe katika mkawa na zile rankings za tofauti na hata zile yani mwingine yuko whether yuko fedha, mwingine yuko nini, zile category zake.
Ndio.
Sasa ukisema boxing bondia bora wa ngumi za kulipwa, maana yake unaangalia nini? Ni vigezo. Inawezekana mkawa madaraja tofauti, mwingine ana kilo 51, mwingine 70, lakini ubora ni vigezo.
Ndio.
Ubora wako ni nini? Hata kwenye michezo waliangalia ubora.
Okay, sawa. Okay, obvious. Okay. So ina maana ukitaka kumchukua mwanamichezo bora uliyempata 2023 hivi leo, mfano 2023 si alipita Changalawe? Haya. Imetoka tu mashindano, inatakiwa mwanamichezo bora aliyepitishwa mwanamichezo bora lakini akawakilisha riadha, ataenda Simbu, ataenda Changalawe.
Sasa kwenye riadha ndio nasema huo ni ushauri ambao unaotoa kwamba kuwepo na mwanariadha, mwanamichezo bora wa riadha na huku na huku, lakini mwanamichezo wa ujumla ambaye kaonyesha, lazima hapo kaulizie vigezo tu, pengine wewe ulikosa vigezo.
Hapana, hapana. Ukisema mwanamichezo wa ujumla, kuna michezo mingine huwezi ukamkompea mcheza boxing na mcheza draft.
Basi hiyo ni mada.
Huwezi ukaniweka mimi eti kwenye mchezaji wa jumla umweke mcheza draft, eti uweke eti uweke kwenye mashindano ya wanamichezo bora umweke mcheza draft na mcheza ngumi.
Sikia. Sawa. Basi hilo tutakuja kulizungumza zaidi. Hebu tuambie sasa, go forward kwenye maisha yako baadaye unakipangilia kitu gani kija kutokea ambacho unakitamani kifanikiwe?
Yes. Kikubwa mimi nachotamani kufanikiwa, kuona mafanikio ni kwanza moja, boxing ya Tanzania inakuwa. Ambapo boxing ya Tanzania inakuwa kwa vipi? Ina maana tuweze kupata sponsorship nyingi ambao tu wawekezaji kama hivi tumeona Azam kaondoka, kilio kimetokea kikubwa. Umeona kilio kimetokea kikubwa, ubinafsi umeanza kujionyesha waziwazi. Gym zenye nguvu zinajiandalia mechi zenyewe. Umeona, kwa hiyo ina maana ngumi kiufupi ndio ilikuwa inadidimizwa. Na kama Azam wataendelea kukaa kimya bado hawatorudi, naamini wategemee tu kuona ngumi zitapotea.
Kwa upande wako sasa, mipango mingine labda mapambano ya nje, kwa sababu umeshatengenezea jina kubwa, unawaambia nini watazamaji wako?
Of course mimi chenye nawaambia watazamaji au mashabiki zangu wanaonifuatilia. Maana kuna mashabiki wanaonifuatilia kwa kuniheshimu, lakini kuna wengine mashabiki wananifuatilia kwa nini? Kwa njia mbadala. Lakini mimi niwaombe tu wote, endapo kama kuna mtu naweza nikana namkela kwa namna moja au nyingine, kwanza mimi napendaga sana kutanguliza lazi kwanza. Anitake aniwie lazi kwa sababu najua nazungumza nikiwa kama bondia, lakini pia ni binadamu, kukosea ya kukosea yapo, yanawezekana tukawa tunakosea. Umeona? Kwa kikubwa ni kwamba ni kwanza moja ni waombe watazamaji, washabiki wa ngumi waendelee kusupport boxing. Mimi nikiwa kama bondia Pius Mpenda sitoacha kupigana na bondia yoyote Tanzania. Isipokuwa bondia mwenye nitakuwa nina ukaribu naye yani kama kindugu katika kazi, sitoweza kutangaza nia naye ya kupigana naye.
Ila tu kidogo unaruka naye.
Ikiwa kwa nini nimezungumza hivyo, nirudie tena, ikiwa kama Hassan Mwakinyo sitohitaji kuhitaji tena kusema nitahitaji pambano naye tena, kwa sababu msichokijua Hassan Mwakinyo tupo kama familia saizi.
Lakini vipi kuhusiana na Mfaume Mfaume? Hebu anza kutolea mfano mgumu kidogo.
Mfano mgumu. Baba wa kambo kakulea, kakusomesha, hata kama hajakuzaa huyo bado ni baba yako.
Kwa unamaanisha nini kwa Mfaume Mfaume?
Mimi namaanisha kwa sababu Mfaume Mfaume walivyonipokea, wamenipokea vizuri na wameniheshimisha.
Uliondoka vizuri lakini panako,
Nimeondoka mimi vizuri, japokuwa changamoto zipo za kibinadamu.
lakini unaomba radhi pia.
Ukiangalia
Sio mbaya hata ukiomba radhi sasa.
obvious naweza nikasema na hata wao kama kuna namna moja au nyingine naweza nikaa niliwakwaza katika kuondoka kwangu, wanisamee bure kwa sababu mimi ni binadamu. Yeah, naweza nikaa nimewataka radhi. Kwa sababu kwa nini nawataka radhi? Kikubwa roho yangu inaniuma sana kwa kuwa mbali na kocha la Majaa, kwa sababu kocha la Majaa naweza nikasema from beginning tunazungumza A to Z. Si umeelewa? So afu leo saizi niko mbali na kocha ambao ni kocha mwenye nilikuwa namheshimu sana, kocha mwenye nimemweka kama mzazi kwangu. Ndio mimi mpaka saizi kocha anazungumza naye.
Lakini kwani kuna ubaya kuwatembelea pale nako siku kitokea unaenda kuwasalimia nini? Kwani kuna bifu ya kutokufika mpaka pale?
Ya no, mimi unajua iko hivi.
Usipende, usilazimishe kula sahani moja na mtu asiyetaka kula na wewe.
Kwa Knuckles hawataki kula na Hassan na wewe.
Hapana, sijamaanisha. Ila nachokizungumzia ni kwamba mimi naweza nikaenda, lakini je, unaangalia utaenda, uitikio wao wanakuitikia vipi?
Kwani Mfaume ni mtu aina gani kwako? Yaani ni mtu ambaye anakukunjia
Siwezi nikasema ananikunjia kwa sababu sijakutana naye wala hajanizungumzia chochote kibaya.
na wewe hujamtafuta.
Wala mimi sijamtafuta wala sijamzungumzia chochote kibaya. Namba yake ninayo.
Lakini una mpango wa kumtafuta kwa sababu pia walikupokea vizuri bila shaka.
Ukweli nisiwe muongo, sina mpango wa kumtafuta kwa sababu mimi sio Mfaume tu, hata iwe mzazi wangu, sina topic ya kuzungumza, siwezi nikamtafuta.
Ile utamtafuta ukipata topic utamtafuta.
Nikipata topic nitamtafuta. Ya, nikipata topic ya kuzungumza nitamtafuta. Ndio maana hata kama jinsi mwanzo ulivyozungumza tumpigia Hasani kwa sababu tayari kuna topic ilikuwepo. Ila nisingeweza kujaribisha kumpigia endapo kama topic hakuna ya kuzungumza naye.
Ulikuwa
Kwa hiyo mtu lazima unampigia una mada ya kuzungumza.
tumalize hivi. Hebu zungumza chochote ambacho sijakuuliza ambacho ungetamani kuzungumza.
Sana mimi chenye natamani kukizungumza ni kwamba mashabiki wa ngumi wazidi kujua tu kwamba ngumi ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo usimchukie Pius Mpenda kisa amemtaka bondia wako Twaha Kiduku, wala usimchukie Hasani Mwakinyo kisa anamkataa bondia wako Twaha Kiduku. Lakini pia shabiki wa Pius Mpenda msimchukie Twaha Kiduku kisa anamtaka labda Hasani Mwakinyo au anamtaka Pius Mpenda. Sijui umeelewa? Kwa nini naambia hivyo? Pale Twaha Kiduku anapokubali kusaini mkataba na mimi, mjue mimi tayari familia yangu imekizi haja zake tayari. Ya, kwa sababu boxing ni kazi. Kwa sasa nitamuona mtu wa ajabu endapo kama anapata kazi afu anamchukia mtu anayempa kazi. Ya, kwa hiyo boxing ni kazi. Kikubwa mashabiki zetu muweze kuzielewa boxing. Naombeni mtushabikie, kuwa wapinzani sio dhambi. Mnapokuwa wapinzani ndio mnaleta chachu ya ngumi na mnatufanya sisi tuweze kuongeza userious katika mazoezi. Nyie wote mkinikubali mimi nitalewa sifa, nitashindwa kufanya mazoezi zaidi, nitajiona kama nimefika. Nyie wote mkimkubali Hasani, Hasani hatofanya chochote, atahisi amefika. Lakini nyie bado wote mkimkubali Twaha Kiduku, Twaha Kiduku atajiona amefika, atashindwa kufanya mazoezi. Lakini mkionyesha kuna magnetic force inaendelea, basi lazima watu washtuke. Oya, hapa kuna mvutano hapa. Kwa hiyo sasa ukizubaa, wanasema ukilala wafu, unajua hiyo? Ukilala ukizubaa utaachwa feli.
Ambao utaachwa feri.
Kwa hiyo cha msingi tujitoe, tujitume katika mazoezi. Hivyo kwa kikubwa mimi nawapenda mashabiki wote wa ngumi wa boxing nchini Tanzania. Mimi mbele yenu ni Pius Mpenda, lakini pia msisahau nickname yangu mimi natumia Ngumi Jiwe, lakini wengine wananiita Super Hero. Ukiita Super Hero hujakosea. Mimi ni bingwa, ni bingwa kweli na sio bingwa wa kubeza. Na Tanzania hii sichagui bondia wa kucheza naye. Bondia yoyote mimi niko tayari kucheza naye, hata awe dibuti, mradi tu makubaliano kati yangu mimi na promoter akae sawa, basi kazi tutafanya. Mwanzo tulikuwa tunapenda kuzungumzia watu, maana fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Ile ilikuwa ni ya zamani, tuache yapite. Sasa tuendelee kufuata mambo mapya. Naamini yajayo yanafurahisha, soon as possible naamini kazi itakuwepo hapa mbele. Kikubwa tuombe dua. Nyumbani ni Katavi, kwa masponsa wote Mpanda Katavi kuna vipaji vingi, vipo vingi. Nisikufiche, naomba nilizungumzie hili kidogo. Mpanda kuna vipaji vingi. Tukianza na kipaji changu cha ngumi, Mpanda kuna mabondia wapo wengi. Kwa yoyote mwenye anaweza akawa tayari kwa ajili ya kuwa manage mabondia kule wapo. Lakini pia isitoshe Mpanda kuna mashabiki wa ngumi vile vile. Kwa kama nadhani unaona kuna jitihada za hawa PMBet, naomba niwazungumzie kidogo.
Za kupeleka mapambano nini? Wapeleke kule.
PMBet wanajitahidi sana kwa saizi kuinua vipaji vya ngumi za chini. Wanaweza wakafikiria kufikisha ngumi mkoani Katavi kwa sababu moja, kuna mashabiki, lakini pia kuna wadau wa shughuli zao. Kuna wadau wengi sana katika shughuli zao.
Bila shaka PMBet wamesikia kwamba Katavi kuna vipaji, lakini pia sio PMBet peke yake, kuna wadau wengi, mapromota wengi ambao wanaweza kufanya hivyo kuhakikisha kwamba vipaji hata Mbeya, Mtwara, Kigoma, Songea na maeneo mengine, tupate vipaji vipya ambavyo vitaleta chachu kwenye masumbwi. Mimi naitwa Lugano Israel, nilikuwa na Pius Mpenda, mwite Ngumi Jiwe, ambaye tulikuwa naye hapa. Eh bwana, umeona hii kitu eh? Hatari sana. Mpaka wakati mwingine, hii ni Like Media na tutaendelea kumtafuta. Tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza naye kwa sababu ni bondia ambaye tayari anataka kufika sehemu na sisi ndo tunatakia tumsogeze kufika sehemu kama waandishi wa habari. Mpaka wakati mwingine, chao.